Na hasa zinawakabili watoto wetu, zinawakabili vijana wetu, kimsingi zinakabili jamii. Mambo ya ushoga, mambo sijui ya vitu gani, unaona. Na jana nafikiri ilikuwa ni mambo ya hata ya siasa, ushiriki wetu katika mambo mbalimbali. Kuna siasa inakuja, uchaguzi, waumini wetu vipi wajitenge, wasiwemo, kuna faida gani ya kutokuwemo na hasara ya kutokuwemo ipi? Unaona, haya ni mambo ambayo sasa wanategemea makatekista wanaporudi kule maparokiani iwekwe mikakati ili na wao washiriki. Kwa kweli kila mchungaji pale alipo anaweka. Mimi kama jimbo naiweka. Unaona, kwa mfano katika jimbo nimeweka mimi nina task force ya kupambana na jambo hili, lakini siwezi kupambana nalo kama wazo hilo halishuki chini parokiani pale, na wao waanze. Unajua sasa hivi ni jambo hili ni gumu na ni baya, ni uovu fulani unakuja, lakini sisi ni kama tumeunyamazia tu, ni kama yani tunalalamika lalamika, lakini hata hatufanyi kitu. Mwisho wa wakati litakuja lituzidie, halafu sijui ndo nani alaumiwe. Ndio hayo matatizo yaliyopo, na wala sio kwa kwetu tu sisi hapa, pengine katika kanisa lote la ulimwengu amekosekana mtu ambaye anaweza akatoa uongozi. Yaani inaonekana kana kwamba ukizungumzia sana mambo haya, sijui utakuwa unafananaje, sijui utakuwa unaonekanaje. Tunakuwa wazembe kuyazungumza. Lakini kwa kweli kama tungeweza kuweka mikakati kwenye parokia, na parokia na zenyewe zinashusha utaratibu huo mpaka kwenye jumuiya. Mimi nimejaribu kuwapa, nimewaandikia barua tangu nije kwenye jimbo hili, nafikiri nimeshatoa barua mara tatu. Moja nilikuwa msimamizi wa jimbo nikaitoa kwa Mwanza na Bunda. Mara ya pili mwaka jana nimetoa, ni mwaka juzi sijui nilitoa. Na mwaka jana pia nikiwa Amerika kule natibiwa, nilipopata kamda muda hapo nikaandika kitu mkakisoma, lakini nimeandika pia kwenye jumuiya kwamba jumuiya ziweke mikakati ya kujadili vitu hivi. Sasa vitu hivi askofu unavifanya, unategemea kwamba sasa kuna wengine huko chini huko na vyenyewe watavivalia njuga kabisa. Unaona, padri anavivalia njuga, alafu na wewe katekista kule chini na wewe unavivalia njuga pia. Unaona, vinginevyo ndugu zangu, tunasubiri kuona watoto wetu wameharibikiwa. Ukiwa na watoto watano alafu wote wameharibika, utawaua? Utawafanyaje? Utakuwa kila siku unawatukana, ukigeuka hivi, kwani unawatukana nini wakati hao hao ndo watakao kutunza? Lakini ni kwa nini wamefikia hivyo? Lawama ziende kwa nani? Kwako wewe mzazi. Kwani ndio wewe uliyewafanya huko walikuwa kwa kama wamefanyikia mashuleni, wamefanyikia sijui wapi, ulikuweko? Ni kwamba kwa kweli jamii nzima tunapaswa kuna wewe mwenyewe ukiamua kwenye familia yako anza kushindana nalo, wakati pengine na waovu ni watoto wa majirani, utakutaweza. Lakini kama wote tukiliingia, askofu ameliingia, mapadri wameliingia, makatekista wameliingia, mpaka na wazazi, unaona, tutaweza kulishinda, tutaweza kuyashinda. Kwa hiyo naomba kweli hayo mmeyajadili, mnaporudi sasa mnendeni kweli, kama wachungaji wenu mnaweza mkakaa nao, kwa sababu hata sisi tunasisitiza.
Hivi kweli unaweza ukatengeneza mkakati wa kichungaji bila kukaa na wadau? Hivi askofu, unaweza ukatengeneza mkakati wa kichungaji bila kukaa na mapadre, bila kuwa na halmashauri ya kichungaji? Hamna. Na wewe kule parokiani huwezi ukawa na mkakati, labda uwe unajiendea endea tu, unastukia leo unajenga, kesho unaenda sijui kabila, kesho sijui unaenda sijui wapi, lakini kusema kwamba kuna mkakati, yaani watu wanaweza wakaongea wote, hata ukimgusa fulani na yeye anaongea lugha ile ile, kwa sababu kwenye parokia yetu sasa hivi tunafanya hivi na hivi, tuna mambo haya na haya, hayatakuwepo kama mkakati, kama mpangi pamoja. Mi naomba hicho wanachosema makatekista ni kweli kabisa. Lazima tufike mahali tusije tukajikuta, kwa sababu haya yatakuwa ni kama mafunzo tu, yatakuwa ni kwa mfano, si ulishajifunza maarifa ya nyumbani, sivyo? Aina ngapi ya chakula tulikuwa tunasema hamirojo, sijui maji, protini, mwisho wa wakati ni nini? Elimu unayo, lakini kumbe kwenye unakuta kwenye chakula chako hata hamirojo haimo. Unakula mradi ushibe tu. Lakini kwamba eti umejifanya kabisa ina. Sasa haya tunayojifunza tunapaswa kuyafanya kabisa yawe ndani mwetu humu, kuyaishi kabisa kwa kuepusha vizazi vijavyo visiingie kwenye matatizo. Mimi naamini kwenye jimbo la Mwanza tukifanya, tukipambana, na wale wengine watasikia tu kwamba mahali fulani tunapambana. Ndugu zangu, sasa hivi mkienda, nendeni Zanzibar, yaani kuna tu sehemu fulani imekuwa ni hivyo tu, kama tulivyokuwa tunaona zamani. Zamani waliokuwa zamani, ukienda Mwanza sijui wapi wapi, sijui Lumumba, Kirumba, kulikuwa na yanaitwaje yale mamitaa mitaa ya ovyo ovyo. Sasa hivi huko vipo vya hivyo. Ukipita pita usiku unamuona linjemba kabisa janaume kama wewe, lakini linabembeleza linabembeleza mwanaume mwenzake, na eti na lenyewe ndo ni mwanamke. Na wanawake hivyo hivyo. Limama jingine eti limejifanya lenyewe ndo janaume na linajaribu hata kukoroma koroma, unasemaje?